Naam, bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimiminikie kiongozi wa umma Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kwamba wana Ustadh Moussa TV, kama gisi tulivyokuambieni harakati zetu na kupitishieni kidogo tu kama introduction. Tulivyokuwa na harakati ya kumjengea ndugu yetu Bwana Hamisi Rugerinyange Oswalde, alhamdulillah, tulienda nyumbani kwake kama siku ya kwanza alivyotuambia yuko na tatizo la beskeli. Alhamdulillah, beskeli alilipata. Baada ya beskeli kupata, alitokea ndugu yetu bwana kiongozi wa Alhuda TV Hamza Mahane. Wallahi alhamdulillah, ala amjaze kila la kheri, amjalie mahala popote alipo. Alhamdulillah, alimfanyia jambo la maana, kampatishia beskeli, kalinunua beskeli lake. Alhamdulillah, yuko nalo hapo kama gisi mnavyoliona liko mbele yenu hapo linakupitieni. Ni kwamba baada ya beskeli ilibidi naye apate mahala pa kuikaa, pa kujihifadhi, pa kulala. Yuko na watoto, si kwamba watoto wake ataenda kuishi nao huko kwa mzazi, ni kwamba alituambia kwamba yuko na kiwanja. Alhamdulillah, tulienda kuona kiwanja chake hicho kama gisi tulivyomhoji hapo. Kiwanja chake kinapima mita kadhaa, na tulivyomaliza kukiona kiwanja hicho, moja kwa moja nikawa nimekuja na fundi. Baada ya kuja na fundi, tukapita nyumbani kwa Rugerinyange Hamisi.
Baki.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam ziminikie kiongozi umma Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Naam, ashukuriwe Allah, asifike Mtume Muhammadi. Naam, bwana Ustadh Moussa TV mnaotufuatilia katika vipindi vyetu hivi. Kwa hiyo bado tunaendelea na ndugu yetu Bwana Hamisi Oswalde Rugerinyange katika harakati yake ya kuangalia gisi ya kujenga mahala pake pa kuweza kupumzisha kichwa sehemu chini. Ni kwamba tulifika, alhamdulillah, tumetembea, tumemkuta nyumbani, tukatembea, tukapita katika misukosuko mingi. Baada ya mvua kunyesha, tope likawa liko lingi, lakini licha na hiyo hatujali, tulienda kama tope, tumeingia topeni. Tumefika ni barabara, sijui kama ni barabara ni V6.
Jambele.
V6, barabara ya kwanza ndo mahala ambapo parsela yake ilipo. Kwa hiyo hapa ninaposimama mimi ninasimama kwenye borne lake, yaani huku hivi ndiko mahala pangine parsela lingine, borne liko pale kumwisho, lingine liko pale, lingine liko pale ambapo amesimama fundi wetu insha Allah. Ni kwamba le barabara gisi ilivyo, yani tukisema kujenga, yupo barabarani kabisa. Barabara hili lote linateremka hivi, ndio maana alikuja jirani anatuambia kwamba inabidi hapa barabarani paweze kupaliliwa baada kuonesha barabara mahala gisi ilivyo. Ndio maana tulikuja leo na fundi ili kuweza kupima parsela gisi ilivyo na tujue ni nyumba ya kiasi gani itakayojengwa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, bali nitamuuliza mhusika mwenyewe Bwana Hamisi. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, parsela hii sijui inapima ngapi kwa ngapi?
Parasela hii ni ya kwangu, inapima metri 10 kwa 20, haizidishi wala haifanye nini.
Ndio. Mashaallah, tabarakallah. Unaona kwamba ameshapata juu, amekuwa na kianzilishi ambacho kinaweza ikasababisha hata katika kujengewa apate huo msaada aweze kujengewa. Ni kwamba parsela yake inapima 10 kwa 20. Katika kupima 10 kwa 20 barabarani ni hapa, na baada barabarani sijui unatarajia nyumba iweze kujengewa mahala gani endapo tutakapopata uwezo inshallah.
Mimi nikipata uwezo ama uwezo ukipatikana, mimi nataka shambre mbili na saro. Hapo shambre moja ndo mimi nitalalia, shambre ingine watoto batalalia. Musaro napo taweka ile kinga na vitu vyangu vidogo, hakuna tatizo. Shambre mbili na saro, hakuna tatizo.
Mashaallah, tabarakallah.
Nasikia kama gisa alivyojizungumzia peke yake Bwana Hamisi Rugerinyange Oswalde kwamba alikuwa anatarajia kifikra yake yeye, lau kwamba angelikuwa na pesa angelichukua shambre mbili na salo. Ndio maana leo nimekuja na fundi ili tuweze kuangalia ni uwezo gani ambao tutakaopata ili tuweze kujenga kadri na uwezo atakaotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wana memba wa Ustadh Moussa TV, ni kwamba jihimizeni kutoa michango yenu kwa sana kwa kuweza kumsaidia bwana kupandisha matafari. Kama gisi nilivyokuambieni nyuma hapo, tulivyoanza kujenga matafari yalikuwepo shida. Baada ya matafari kuwa shida kupata pale, ilibidi tumtafute mtu ambaye atafyatua matafari hapo hapo. Baada ya kufyatua matafari sasa, tafari limoja alifyatulia pesa 100. Baada ya kufyatua tafari limoja pesa 100, ilikuwa fundi alivyotuambia tununue matafari 1200. Kwa hiyo matafari 1200 nilijikuta niko na pesa 30,000, tukabidi tuache advance watufyatulie matafari 300. Kwa hiyo matafari 300 waliyajenga katika siku moja, siku mbili walikuwa wamemaliza kujenga matafari hiyo. Yani walianza jana, leo hii watakuwa wamemalizia kujenga yale matafari 300. Lakini anayefuatia matafari akuachia hapo, aliendelea na fyatua akaeneza matafari 550. Sisi tumemwachia pesa ya matafari 300, lenye maana kwamba anatudai pesa 20,000. Baadaye hapo itabidi siku ya Ijumaa apewe pesa yake yote 20,000. Sasa basi fundi na ede ndiyo wanakosekana wa kujenga siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nanyi mnakaribishwa kuchangia katika mchango wenu inshallah, ili tuweze kumalizia kumjengea bwana ndugu yetu Hamisi Oswalde. Na siku ya Ijumaa wala siku ya kwanza patakuwepo hamna matafari yoyote. Kwa hiyo na wewe angalia utachangia kitu gani ili tuweze kuendelea kumjengea ndugu yetu mahala pake pa kuweza kuikaa inshallah, itakuwa ni bora zaidi. Baada ya hapo sasa itabidi pahitajike basi hata libati limoja liwe liko tayari, wala miti ya kuisimamia kikwa, maana itafikia mahala pa kikwa. Unaona, itafikia mahala pa kikwa. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi inshallah. Uangalie na wewe ni kipi ambacho utakachokifanya kwa minajili ya ndugu yetu Hamisi Rugerinyange Oswalde.